Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia watuhumiwa saba wanaodaiwa kujihusisha na wizi pamoja na uharibifu wa miundombinu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema watuhumiwa hao wamekamatwa mara baada ya jeshi hilo kwa kushirikiana na shirika la TANESCO kufanya msako baada ya kupata taarifa ya uharibifu wa miundombinu ya serikali. Watuhumiwa wanaoshikiliwa na jeshi la polisi ni Daniel Magege umri miaka 43, John Nyangaka umri miaka 37, Bahati Stanley umri miaka 39, Marwa Dismas umri miaka 30, Wilson John umri miaka 32, Ali Tarimo umri miaka 52 pamoja na Karoli Clement umri miaka 26. Hata hivyo, Kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuliamini jeshi la polisi kwa kutoa taarifa zaidi za wahalifu ili hatua kali za kisheria ziendelee kuchukuliwa dhidi yao.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanya misako mikali dhidi ya watu wanaojihusisha na matukio ya wizi pamoja na uharibifu wa miundombinu ya shirika la umeme nchini, yani TANESCO, ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 7 wakiwa na vifaa mbalimbali. Kati ya vifaa hivyo ni pamoja na nyaya za shaba, earth wire na winding wire za ndani ya transformer ambazo zinadaiwa kuwa kuibiwa kutoka kwenye transformer kwenye maeneo mbalimbali tofauti hapa mkoani Mwanza na inawezekana pia katika maeneo mengine. Kazi hii tumeifanya sisi jeshi la polisi, lakini pia tukishirikiana kwa kiasi kikubwa sana na wenzetu wa shirika la TANESCO katika mkoa wa Mwanza. Msako huo uliwahusisha maofisa wa kanda ya Ziwa wa TANESCO, lakini pia maafisa wa TANESCO kutoka mkoa wa Mwanza. Msako huo umeanza tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu baada ya kuripotiwa kwa taarifa za uharibifu wa miundombinu ya serikali kwa kuiba nyaya za shaba ambazo ziko ndani ya transformer pamoja na waya wa shaba unaolinda transformer wanaita earth wire, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu usiku huko eneo la Segani, wilaya Magu mjini katika mkoa wa Mwanza, zilipatikana taarifa kwamba kuna wahalifu wameshusha transformer ambayo ilikuwa ni mali ya TANESCO na imewekwa katika hizo nguzo. Baada ya tukio hilo, askari walifika eneo la tukio na kufanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Karoli Clement, ana miaka 26, yeye ni mkulima na mkazi wa Kisesa, wilaya Magu. Huyu tulimkamata akiwa na pikipiki moja yenye namba za usajili MC 819 CYU aina ya Honda LG, rangi nyekundu, ambayo ndio walikuwa wakiitumia hao wahalifu walioshusha hiyo transformer kwa lengo la kuiba kwa usafiri baada ya wenzake kutoroka, ambao wanatafutwa hadi sasa na jeshi la polisi, lakini pia wanatafutwa na wenzetu kutoka mamlaka kutoka TANESCO. Baada ya ufuatiliaji, askari walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanaojihusisha na ununuzi wa vyuma chakavu ambao pia wananunua nyaya za shaba ikiwa ni miongoni mwa vyuma chakavu. Watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na nyaya ambazo baada ya kuchambuliwa na wataalamu wakiwepo wahandisi kutoka TANESCO zilionekana zinafanana na nyaya zinazotumiwa na TANESCO kwenye maeneo mbalimbali ambazo ni earth wire na winding wire za ndani ya transformer. Uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini ukweli kuhusu vifaa hivyo ambavyo nimesema ni kati ya vifaa ambavyo vimeonekana kwamba vinatumika katika hizo transformer mbalimbali katika muundo wake. Watuhumiwa waliokamatwa katika msako huu majina yao ni kama yafuatayo: Daniel Magege mwendesha, huyu ni mkazi wa Igudija Kisesa. John Deogratias jina maarufu Nyangaka, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamhongolo. Watatu ni Bahati Stanley Case, miaka 39, mfanyabiashara mkazi wa Igoma. Wanne ni Marwa Dismas, huyu ni mkazi wa Kangae.
Watano ni Wilson Joseph, mkazi wa Meko. Wa sita ni Ali Tarimo, mkazi wa Kilima Hewa. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi wetu kuwa umekamilika. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tutaendelea kulinda miundombinu iliyowekwa na TANESCO, lakini pamoja na mamlaka nyingine, miundombinu yote ya serikali ili isiweze kuharibiwa au vitendo vya wizi visiendelee kushamiri katika maeneo yetu. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wanaojihusisha na mambo ya vyuma chakavu kuhakikisha kwamba wanakuwa makini na wanachukua uangalifu wa kutosha katika kununua vyuma chakavu ambavyo wanaletewa na baadhi ya watu kutoka kule mitaani.